Tuje katika hii mada ya leo ama jambo la leo ambalo mnakwenda kulizungumzia kuhusiana na udereva wa kujihami. Tunapozungumza udereva wa kujihami tunamaanisha nini hapo? Karibu sana Fande.
Asante sana.
Ndio.
Nikisema udereva wa kujihami, wasikilizaji sijui kama watanielewa. Labda niseme dereva anayejihami.
Dereva Ehe.
Anayejihami. Kujihami ni kama kuchukua tahadhari.
Sawa.
Kujihami ni kama tahadhari. Sasa tukisema udereva wa kujihami, udereva wa kuchukua tahadhari.
Ehe.
Dereva anatakiwa achukue tahadhari gani anapokuwa barabarani? Dereva anayejihami anatakiwa aweje barabarani?
Sawa.
Lakini kwa mwongozo, udereva wa kujihami ni ile hali ya kuyakabili makosa yanayosababishwa na madereva wengine au watumiaji wengine wa barabara ili kuzuia ajali isitokee unapokuwa barabarani. Kwa hiyo dereva anayejihami sasa ni yule dereva anayechukulia makosa yanayofanyika na madereva wengine au watumiaji wengine wa barabara ili ajali isitokee barabarani.
Sawa.
Hapo mmenielewa sasa.
Hapo nimekuelewa. Ehe. Yaani sisi tukielewa manake wasikilizaji huko Wameelewa na watumiaji wa vyombo vya moto.
wameelewa. Tuko hapa kuwawakilisha wao.
Mnawawakilisha wao. Kwa hiyo udereva wa kujihami ni ile hali ya kuyakabili makosa yanayofanywa na madereva wengine au watumiaji wengine wa barabara. Unajua mara nyingi ajali inapotokea barabarani, kisababishi cha ajali mara zote sio dereva. Kuna mtumiaji mwingine wa barabara. Kuna mtu ambaye ni mlevi yuko barabarani.
Sawa.
Kuna mtu anayekokota mkokoteni yuko barabarani.
Ndio.
Kuna mtu anayeswaga mifugo yuko barabarani.
Sawa.
Sasa dereva anayejihami ni yule dereva anayeweza kuyachukulia au anayeweza kuyakabili makosa yanayofanywa na mtumiaji mwingine wa barabara. Sio tu lazima awe dereva, lakini hata yule kiziwi anayetembea barabarani, hata yule mtu mwenye mapungufu ya akili anayetembea barabarani, kuna wanaosukumwa na baiskeli viwete barabarani.
Sawa.
Sasa dereva anayejihami ni yule dereva anayeweza kuyakabili yale matatizo au yale makosa yanayofanywa na watumiaji wengine wa barabara ili kuweza kuepusha ajali.
Sawa sawa.
Hiyo ndio maana halisi ya udereva wa kujihami.
Okay.
Inamaanisha sio kila dereva ni dereva anayejihami.
Hapana. Kuna mtu anamwona kabisa mtu yuko mbele yangu ana overtake. Sawa, ni sehemu ambayo hairuhusu ku overtake. Anaendelea kung'ang'ana na barabara kwamba hapa mimi bwana haruhusiwi ku overtake, nitaendelea kukaa hapa hapa, akinigonga tutaenda mahakamani. Yule dereva hajajihami. Yule dereva hajajihami. Kuna mtu anamuona ni mtembea kwa miguu anavuka sehemu ambayo sio sahihi. Na hawezi kumpisha sababu pale sio kwenye zebra cross. Sio kila mtembea kwa miguu anazijua sheria za usalama barabarani. Kuna watoto, kuna viziwi kama alivyosema, kuna watu hivyo wenye upungufu wa akili. Dereva anayejihami ni yule anaweza kuyakabili yale matatizo ambayo yanasababishwa na yule mtumiaji mwingine wa barabara. Kuna wanaoswaga mifugo hawajui chochote kuhusiana na sheria za usalama barabarani. Sasa yule dereva wa kujihami anatakiwa yachukulie yale matatizo yake ili kuepusha ajali. Kwa hiyo kama dada alivyouliza, madereva ni wengi barabarani, lakini wapo ambao hawajihami, wapo ambao hawachukui tahadhari.
Madereva.
Wapo ambao hawachukui tahadhari.
Mnawachukuliaje sasa hao madereva ambao sasa afu wako barabarani sasa wanatumia chombo cha moto?
Ndio kwanza elimu kama hivi sasa ambao ninamfundisha leo kwamba dereva anayejihami barabarani anatakiwa aweje.
Sawa. Okay.
Sababu kuna wakati mwingine wamefundishwa kwenye driving school lakini hakutilia maanani. Kuna wengine wanasahau, kuna wengine wanayachukulia tu sawa. Lakini udereva wa kujihami ni jambo ambalo litasababisha barabarani ajali zipungue. Sasa katika huu dereva wa kujihami kuna nguzo zao ambazo ni tano, ambaye dereva akiwa barabarani akizifuata hizi nguzo tano, naamini kwamba ajali zitapungua.
Sawa. Kwa kumbe kuna nguzo tano.
Kuna nguzo tano ambazo dereva akizifuata barabarani, nahisi ajali sio nahisi
Ndio. tutapunguza ama kutokomeza kabisa ajali za barabarani.
kabisa Tulisema Tanzania bila ajali inawezekana.
Sawa.
Kwa hiyo hizi nguzo tano kama akizifuata, ajali zitaisha barabarani.
Ni zipi hizo afande? Kwa uchache.
Nguzo ya kwanza ni kuona. Nguzo ya pili ni kutambua. Nguzo ya tatu ni kutabiri. Nguzo ya nne ni kuamua. Alafu ya mwisho ni kutekeleza.
Kwa ni K5 hizo sasa hizo. Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo
Mtangazaji ameamua kuzifupisha kwamba ni K5. Anaona, anatambua, anatabiri, anaamua, mwisho wa siku anatekeleza.
Oh.
Pale kuona tunasema kwamba dereva makini barabarani inabidi awe na uwezo wa kuona jinsi madereva wengine wanavyoendesha vyombo vyao vya moto,
Ehe.
Mhm.
Sawa.
pia kuzingatia alama kwa watumiaji wengine wa barabara.
Sawa.
Kwa hiyo anatakiwa aone jinsi madereva wengine wanavyoendesha vyombo vyao vya moto, pia
Mhm. Mm.
Mm.
Sawa.
kuzingatia usalama wa watumiaji wengine wa barabara.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Hapo ameona kwamba mtu yuko mbele yangu anaendeshaje, pale ndo ameona, ameziona alama za barabarani,
Ah, anaona. Okay. Ameona alama za barabarani hizo. Ameona bamzi.
Yeah.
ameona spidi ya 50 no mnyima kutembea zaidi ya 50.
Yeah.
Ina maana kwamba kuna wengine madereva wanafanya makusudi.
Sababu alama zipo, ameona dereva,
Jamani.
Mm.
anaona. Alafu jambo ambalo amlijui ni kwamba wakati wa kwenda kuchukua leseni ya udereva lazima aje kwanza na karatasi ya kutoka kwa daktari kwamba alipimwa macho ni mzima.
Ah ah.
Ah.
Kwani wewe mtangazaji huna leseni?
Ah.
Lazima uje na cheti cha daktari cha kuidhinisha kwamba huyu ni mzima wa macho.
Yeah.
Sasa uwezo ukampa mtu ambaye ni mbovu wa macho leseni, alafu aingie barabarani akasababisha ajali.
Ili afu ingie barabarani.
Ni kweli.
Ah.
Vipi akija kuidhinishwa kwamba huyu mtu macho yake yana shida, ana ameshafanya ajali, mkimpeleka mahakamani mnaweza mkamhukumu?
Ah ah.
Mm.
Hauwezi ukamhukumu sababu mtu tayari ana udhaifu wa macho.
Yeah.
Kwa hiyo uwaga ukienda kuchukua leseni kwa mara ya kwanza lazima uje na cheti cha daktari cha kuidhinisha kwamba mtu macho yake ni mazima.
Kwa lazima upimwe macho
Yanaona.
Unapima macho, anaweza kuyatumia mchana na usiku.
ili usije ukasingizia.
Eh.
Ukasingizia kwamba jamani, mimi najulikana, vyeti vyangu hivi hapa, mimi ni mgonjwa wa macho. Jamani, hii pikipiki mbele yangu sikuiona. Hajavaa reflector sawa, lakini sikumuona. Sasa tunataka macho yako yawe imara kabisa.
Mm.
Ah.
Usije ukaniambia afande nime overspeed, sikuona kile kibao afande.
Mm. Mm. Mm.
Afande sikuona pale kwamba kuna alama mbele, kuna kazi inayoendelea, labda wakandarasi wako barabarani.
Mm. Sawa.
Yeah.
Sababu kuna wengine wanasema sikumuona.
Ah.
Sasa ili kuondoa mkanganyiko kama unatakiwa uje na cheti cha daktari kwamba macho yangu ni mazima,
Yeah.
Ah.
naweza kukitumia hiki chombo mchana na usiku
Mhm.
Ah.
bila shida yoyote. Kwa watu wakifanya ajali ukaenda mahakamani ukasingizia macho, sio utetezi kabisa.
Sawa. Mm. Eh.
Yeah.
Ah.
Ukijijua kama una shida ya macho pia tunakushauri labda umtafute dereva awe anakuendesha.
Ah.
Ndio.
Okay.
Sio kusababisha ajali.
Hiyo ni kuona.
Hiyo ni kuona hiyo.
Hiyo ni K ya kwanza.
Sawa.
Ehe.
K ya pili ni kutabiri.
Ehe.
Ehe.
Dereva wa kujihami lazima atabiri ni nini kinaweza kutokea kulingana na uendeshaji wake, pia kuzingatia uendeshaji wa madereva wengine na watumiaji wengine wa barabara.
Eh. Sawa. Eh. Eh. Mm. Mm.
Unatabiri kwamba hivi hapa ni kiovertake, mfano hapa ni kwenye kona kali, hapa kuna mwinuko, si ndio?
Mm. Mm. Eh. Ehe. Eh.
Hapa labda kuna kibao cha shule, kuna watoto wanaotoka.
Mm.
Unatabiri tu kama dereva, unatabiri kwamba hivi nikifanya hivi ni nini kinaweza kikatokea mbele.
Eh. Sawa.
Unajua utabiri
Ah. Ni kweli, ni kweli
Yeah.
eh? Pale nimeshaona kibao cha wanafunzi, pale nimeshaona kibao labda cha watu wasioona, pale nimeshaona kibao.
kabisa. Ndio. Mm. Mhm.
Sababu dereva anavyoenda driving school, vile vibao vyote anafundishwa kwamba kibao hichi
Ehe. Mm.
Yeah.
kinamaanisha hichi, kibao hichi
Eh.
Mhm.
kinamaanisha hichi.
Eh.
Sasa anatakiwa atabiri kwamba endapo nitafanya hivi, hivi ni nini kinaweza kutokea pale mbele baada ya kufanya jambo kama hili, si ndio?
Mm. Mhm. Eh. Mm. Yaani umeshaona kwamba kuna sehemu ya kuvusha mifugo.
Kuna sehemu ya kuvusha mifugo.
Sasa nikikimbia spidi kubwa hapa, kuna lolote naweza ikatokea, nikamgonga ng'ombe hapa
Yeah. Unajua mtu anaenda kusababisha nini? Yeah.
Kamgonga ng'ombe.
nikapata ajali.
Mara ya kwanza alisema ni kuona, anaona na wengine wanaendeshaje, lakini pale kutabiri, anajitabiria na yeye mwenyewe hivi kwamba mimi nikifanya hivi ni nini kinaweza kikatokea.
Sawa. Ndio. Sawa. Ah. Sawa.
Mhm.
Ah.
Akipata majibu nahisi anaweza akachukua tahadhari kabla,
Okay.
Ah.
sababu pale amesha tabiri kabisa kwamba hapa kuna kibao, nikifanya hivi ni nini kitatokea.
Sawa. Sawa.
Hapa kuna mwinuko, nikiovertake bila tahadhari kule mbele ni nini kitatokea.
Mm.
Yeah.
Sawa.
Hapa ni kwenye kona kali, nikioverspeed au nikatanua hapa nikaovertake ni nini kinaweza kikatokea.
Mhm. Sawa.
Kwa hiyo dereva wa kujihami pia anatakiwa afanyaje? Atabiri.
Atabiri. Sawa. Hiyo ni K ya ngapi?
Atabiri.
K ya pili.
Ya pili.
Ehe.
Labda kwa kuongezea kwenye hilo, tukubaliane kwamba barabara inatumiwa na watu wengi, na kuna kipindi unakuta kuna mwanafunzi amesimama pembeni ya barabara, lakini hutaweza kujua kwamba je, huyu sasa hivi anavuka ama havuki.
Sawa fande. Sawa. Mhm. Mm.
Na kuna wakati wanavuka barabara kwa kukimbia.
Mhm.
Kwa hiyo dereva lazima utabiri kwamba je, huyu aliyesimama hapa, je, anaweza akavuka barabara? Je, atabaki amesimama?
Mhm. Eh.
Sasa kama ukienda bila kutabiri, matokeo yake ndio ajali, kwa sababu anaweza kuwa akavuka kwa ghafla.
Eh.
Yeah.
Aha, sawa kweli kabisa. Sasa kwa amevuka kwa ghafla tu.
Mm.
Umeshajua hapa kuna Kuna ile
Pembeni kasimama, lakini hujui kwamba hatima yake ni nini. Sasa watoto kama watoto, kuna wakati unaendesha una ili wala lile, anatoka pale anakurupuka moja kwa moja barabarani. Lakini pia kuna wanaoshushwa na school bus. Kila mara watu tunawaelimisha pia.
Yeah.
Sio sawa unapomvusha mtoto kwenye school bus ukamzungusha nyuma ya gari ndo akatokea kule. Sababu anapokuwa nyuma ya ile school bus haoni mtu ambaye anakuja barabarani.
Yeah.
Umemkinga tayari na ile gari.
Sawa, sawa.
Sasa pale kama dereva anatakiwa pia hata yule wa school bus sasa ndo namwambia kuwa awe anatabiri sasa kwamba nimemshusha mtoto alafu naenda namvusha namuacha nyuma ya gari. Akiamua kuvuka moja kwa moja yule mtu ambaye yuko mbele hamuoni sababu ile gari tayari imemkinga.
Sawa.
Mara nyingi watu tunawafundisha kwamba ukimshusha mtoto pita naye mbele ya gari, au kama ukipita naye nyuma ya gari ni yule anko anayewashusha, sababu ni salama pia kupitia nyuma ya gari. Lakini sasa mvushe barabara kwa kuangalia kwamba hakuna gari mbele, hakuna gari nyuma, unamvusha wewe mwenyewe.
Sawa. Sawa.
Lakini mtoto ukisema umtelekeze mwenyewe nyuma ya gari, wakati mwingine ndo wale wanaokurupuka nyuma ya gari, unamkuta amevuka barabarani bila kuchukua tahadhari.
Sawa.
Ndio.
Hiyo ni K ya pili hiyo. Kutabiri.
Ndio.
Kwa hiyo Sawa.
Tuko tunaenda K ya tatu. Kutambua.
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 Ikoje hii?
Ndio yale sasa anaosema kwamba anaweza kuwa ni mtu ambaye ana shida yuko barabarani.
Sawa.
Ni mlemavu, ni mtu mwenye shida ya macho, kuna watu wanatembea na zile fimbo.
Sawa.
Sasa kama dereva wa kujihami unatakiwa utambue kwamba huyu ni nani ninayepishana naye, huyu ni nani yuko pembezoni mwa barabara, huyu ni nani na namchukuliaje ninapokuwa barabarani. Huo ndio dereva wa kujihami kwenye swala la kutambua. Unamtambua kabisa kwamba huyu mtu ninavyomuona ana shida ya akili. Si ndio? Sasa nifanyaje ili niweze kupishana naye bila kusababisha ajali? Ukishamtambua yule mtu kwamba ni mtu aina gani, ni mtu mzima, ni mtu anayeelewa, ni mtu anayejua sheria za barabarani, ukishamtambua nahisi kwamba pale ajali itaepukika.
Yeah.
Hata kwa waendeshaji wenzako wa barabara, unamjua kabisa huyu mtu ni mlevi labda barabarani, uendeshaji wake, ni mtu ana changamoto labda yoyote, ni lena pia yuko barabarani.
Yeah.
Japokuwa malena wengi tunawashauri waendeshe magari ambayo yana herufi L ili kutambulika barabarani. Kwa hata wewe dereva sasa unatakiwa pia uitambue ile herufi L inamaanisha nini. Lena.
Lena.
Kuna yale magari ambayo ni ya mafunzo pia.
Sawa.
Unayatambua kwamba wanaoendesha ni kina nani, wako kwenye field, wako barabarani.
Sawa. Sawa.
Ukishamtambua kwamba mtu yuko kwenye somo la udereva au yuko darasani, unatambua kabisa huyu mtu hana anachokielewa bado barabarani.
Yeah.
Unaweza ukampisha na maisha mengine yakaendelea.
Sawa.
Hiyo ni K ya
K ya tatu.
Tatu.
Tunaenda K ya nne. K ya nne ni kuamua.
Kuamua.
Kuamua. Nimeshaamua sasa kwamba hapa ninafanya jambo ambalo sijui nielezeje. Kuamua. Nimeshaamua kwamba hapa labda ni sehemu ambayo ni salama kwangu. Nimeshaona kwamba hapa ni sehemu ambayo ni salama kwangu.
Unaruhusiwa kupita sasa.
Naruhusiwa katika ile mistari ya kuovertake. Hapa naruhusiwa kuovertake. Ukishaamua ni unachukua na hatua pale pale. Sio kwamba nimeshaamua kwamba hapa nayapita ya magari, umewasha indicator bado upo umeng'ang'ana barabarani. Ukishaamua unaamua na unalifanyia kazi. Yaani unaamua na unalitekeleza. Tena unalitekeleza kwa haraka. Unajua barabarani watu wengi wako spidi. Sasa unapoamua kufanya jambo ambapo unalifanya kwa kusuasua, unaweza ukamsababishia wa nyuma yako matatizo, au ukamsababishia wa mbele yako matatizo, au ukamsababishia wa kulia kwako au wa kushoto kwako matatizo. Lakini pia unapoamua niwapishe wavuke, labda watembea kwa miguu, umeshaamua unafunga breki na unasimama. Sio umekaa tena pale unakuta mtu sasa ndo ameshaamua ndo unakaa unawapigia honi. Hapana, unaamua, lakini pia unaamua jambo ambalo ni sahihi.
Sawa. Kuamua hiyo.
Kuamua.
K ya nne.
K ya nne.
Sawa.
Lakini pia jambo la tano ni kutekeleza kwa wakati juu ya maamuzi kupisha ajali. Unatekeleza juu ya maamuzi yako ili kupisha ajali.
Sawa.
Ndio K zetu tano hizo. Dereva akizifuata hizo tano, ajali zinapungua barabarani na mwisho wa siku zinaisha kabisa.
Yeah.
Sawa. Kumbe linawezekana.
Yes.
Bila shida, bila shaka.
Afande, labda pengine naweza kuongezea hapo kabla hatujaanza sasa kuuliza hata maswali madogo madogo yale.
Naam. Ya ni kwamba madereva na watumiaji wote wa vyombo vya moto lazima wanaelewa kwenye hizi K5 ambazo tumesema. Kwa sababu nitolee mfano kwamba unapokuwa unaendesha gari kwa kwetu sisi tunatumia upande wa kushoto.
Kuna mtu anaweza kuwa na overtake akaja upande wako kushoto. Sasa ukisema kama mimi nasimama niko upande wangu, maana yake ndio ajali inatokea. Sasa ili kuepusha hilo, inatakiwa utumie mbinu ambazo tumezitaja hapa kuhakikisha kwamba hizo uende pembeni ili mtu aweze kupita. Yeah.
Okay. Sawa. Msikilizaji, unalo swali unaweza kuuliza wakati huu kupitia 0743 000993. Hiyo ni namba ya ujumbe mfupi.
Yeah.
Kuna mtu haya ni maswali ambayo nimekuwa nikiyasikia wanayazungumza. Sasa abiria, raia na nini, ama hata madereva anazungumza. Hii kwamba unakuta dereva akiwa kwenye gari lake, kuna ile askari anamuuliza, kila anapofika kwa askari anamwomba leseni. Hii inakuwaje kisheria? Yani
Kwamba kila anaposimamishwa wanaitisha leseni.
anaposimamishwa naombwa leseni, leseni, leseni. Hii kisheria ikoje?
Unajua, ingekuwa barabarani hakuna umuhimu wa kutembea na zile leseni, au ingekuwa hakuna umuhimu wa kukagua zile leseni, basi wengeendaga tu shule za udereva, wakaelewa udereva, wakaruhusiwa wakaja barabarani, wakatembea wanavyotaka, wakafanya wanaotaka barabarani.
Sawa.
Hivi unajua ile leseni ndio utambulisho kwamba hapa naongea na nani.
Yeah.
Yaani ile leseni ndio utambulisho kwamba huyu ni dereva. Sasa nikikutana na dereva mwenye leseni, nikakutana na dereva ambaye ana leseni, hata mazungumzo yangu pale ni mazungumzo ya watu wawili tofauti.
Yeah.
Nikimkuta dereva ambaye hana leseni, kumhoji kwake ni tofauti na yule dereva ambaye ninajua kwamba ana leseni na anayo. Sasa madereva sio watu wa kulalamika wanapoombwa leseni mara kwa mara. Kuna jambo jingine dereva anafanya ambalo ni la ajabu sana barabarani, ambapo nikikutana naye kitu cha kwanza kuuliza ni leseni ya udereva.
Sawa.
Nijue mtu ana leseni daraja gani? Mbona kama hichi alichokifanya sio sawa na mtu mwenye leseni.
Yeah.
Lakini pia kwa sasa hivi faini zetu tunazoandika za kutumia hizi mashine za kielektroniki, tunaambatanisha namba ya gari na namba ya leseni ya udereva.
Sawa.
Kwa mara nyingine pia anapoombwa leseni barabarani, so kuhakikisha tu kwamba ni leseni na kwamba amefanya ni dereva na kwamba amefanya kosa barabarani. Wakati mwingine pia tunatafuta madeni ya serikali. Unajua unapoandikiwa na gari A, kwanza leseni ya udereva kuna wakati ina madaraja zaidi ya mawili au matatu.
Sawa.
Kwa maana hiyo unaruhusiwa kuendesha vyombo vya moto zaidi ya vitatu.
Yeah.
Unaweza ukawa na leseni ya bajaji, unaweza ukawa na leseni ya gari ndogo hizi B, unaweza ukawa na klasi D, unaweza ukawa na C, unaweza ukawa na E. Zote unaruhusiwa kuzitumia kwa wakati ule.
Sawa.
Sasa leo unaendesha ile leseni yenye klasi D, ukaandikiwa faini kwa makosa ya usalama barabarani. Bahati mbaya ile gari ikapata shida au kwa namna moja au nyingine ina changamoto, iko kwa fundi. Ile faini ulioandikiwa kwa ile daraja D haijalipika sababu ile gari iko gereji. Leo upo sababu na leseni ya daraja E, nimekukamata unaendesha semi trailer. Nikakuomba leseni yako pale. Lazima niikague nijue kama lile deni la uliloandikiwa kwenye daraja E ulililipa. Sababu dereva mmoja anaendesha magari zaidi ya mawili.
Sawa.
Na uwezo ukaendesha magari yote kwa wakati mmoja. Kuna wakati gari ulioandikiwa nao faini na changamoto iko gereji, unaendesha gari hile. Sasa ile deni ya serikali tutaipataje bila kukagua leseni yako? Sababu ile faini inaandikwa unaambatanisha namba ya gari na namba ya leseni. Na sheria sasa hivi kama unaandikiwa faini bila leseni, unailipa papo kwa hapo. Aidha kwa simu yako mkononi au unaenda kwa wakala unalipa. Lakini ukiandikiwa kwa kutumia namba ya gari na ya leseni utailipa ndani ya siku 7.
Sawa.
Sasa kuna baadhi ya madereva ambao sio waaminifu. Unapomwandikia ile faini anaweza akaipaki gari, anaweza akauza gari, anaweza akapeleka gari gereji akakubadilisha rangi au vyovyote vile kulingana na gari yake alichoamua kuifanyia kwa wakati ule. Lakini ile leseni bado anayo. Na ili sisi tupate ile deni ya serikali, tunaipata kupitia ile leseni.
Hata kama amebadilisha rangi gari.
Iko gereji. Kubadilisha gari ni process, kubadilisha rangi ni process nyingine.
Sawa.
Nimeongelea ule muda ambao ile gari iko gereji na badilishwa rangi.
Sawa.
Lile deni akawa sio mwaminifu asililipe. Sasa mimi ili nipate ile deni ya serikali, nitaipata kwa kutumia leseni yake.
Sasa wasiwe wakali wanapodaiwa leseni kila mara. Kuna swala la ukaguzi wa leseni, lakini pia waliambiwa kwamba waende na klasi C na klasi E wakahakikiwe.
Aha.
Kuna madereva ambao walikaidi pia. Kwa hiyo tunavyoitisha leseni zao tunakagua mambo mengi.
Ah.
Okay.
Madaraja, kuna mtu anaendesha gari ambayo sio leseni ya ile anayoitumia.
Yeah.
Unaendesha gari ambayo unatakiwa uendeshe daraja D, una leseni daraja A. Kwa nini tusikague leseni zao sasa?
Ah, muhimu sana.
Ni muhimu sana. Kwa hiyo wasiwe.
Labda kingine cha kuongezea ni kwamba tukubaliane kwamba swala la dereva kumpa askari kagua leseni ni takwa la kisheria, kwamba sheria inamtaka dereva mtu anayeendesha gari awe na leseni yake ili askari barabarani aweze kuikagua ili kutambua haya ambayo Koplo Jessica akasema.
Sawa.
Na vile vile askari anaweza kuamini, dereva anaweza kusimamisha point A kwenda point B ikawa imebadilika, mimi na mtu nimekaa naye pembeni ndio nikampa aendeshe, alimpa kuendesha akawa hana leseni.
Okay.
Kwa hiyo ni mambo kama hayo.
Aha.
Lakini pia kuna mtu anatoka Arusha mjini mzima, akifika hapo katikati Makuyuni kashalewa. Kuna mtu anatoka Arusha ni mzima, akifika hapo Kisongo anywe chai, ninywe chai, nipumzike kidogo, akaamua kuingia mahali akafanya jambo ambalo sio sahihi.
Sawa.
Sasa anapoitishwa leseni, anaposimamishwa mara kwa mara, pia wakati mwingine ni kwa ajili yake yeye mwenyewe na usalama wake anapokuwa anaendesha gari. Kwa hiyo wasione kama kuombwa leseni, kusimamishwa mara kwa mara labda ni usumbufu.
Ah.
Hapana. Kuna mtu anakaguliwa usarifa ni mzima, anafika Kikatiti anapata ajali. Ni nini shida? Alitoka Usarifa akapita maji ya chai akanywa pombe akaendelea na safari. Sasa kwa nini tusiwasimamishe mara kwa mara na kuwakagua mara kwa mara?
Kweli.
Kweli.
Sawa.
Aha.
Shams.
Hapo hapo ikitokea labda ndo anaendesha, umezungumza anatoka Kisongo anaenda sehemu fulani, kafika kaingia hapo katikati, akaenda kushtua, yuko barabarani, mmemkamata, mkakagua leseni, mkagundua ameshatumia kilevi na ameshakagua leseni, pengine labda ile gari itabaki pale au huwaga ni nini mnafanya?
Hauwezi ukamkuta dereva amelewa ukaendelea kumwacha aendeshe gari kwa kigezo kwamba unamnyang'anya leseni. Hapana. Ile leseni inakuwa tu ni kama ushahidi wake mahakamani kwamba kweli ni dereva na nimemkuta amelewa, kwa nini nimemleta kwa kosa la ulevi mahakamani. Unaweza ukamkuta dereva amelewa kweli ukamwacha akaendelea kuendesha gari. Sasa pale unakuwa umetibu kitu gani? Sababu nia ya serikali kukataza ulevi ni kuepusha ajali. Sasa umeshamkuta amelewa, inakuwaje unamwacha tena endelee kuendesha gari? Kwa hiyo nitamshikilia yeye na gari yake na leseni yake. Nitaenda naye na gari yake na leseni yake kituo cha polisi, nitampima ulevi. Nitaelewa kwamba ana alcohol ngapi.
Ah.
Kwa hiyo pale sasa ndo taratibu nyingine zitaendelea.
Sawa. Sawa.
Kuna mtu anauliza, anasema shalom hapo studio.
Shalom.
Anasema mimi ni raia mwema, naomba msaada wa maelekezo wa namba, nahitaji marekebisho, akaweka na plate namba zake hapo. Anasema naomba msaada wa maelekezo na mimi nahitaji kumiliki chombo binafsi.
Maelekezo hayo umesikia afande? Taji maelekezo.
Labda ungeweza karudia.
Nafikiri imeishia hapo. Nafikiri alikuwa anatumia
Ni namba ya gari ya pikipiki au ni MC au ni T?
ni T.
Ni ya njano au nataka kubadilishaje? Yani sijamuelewa.
Na nafikiri alikuwa anamaanisha hivyo kutoka kwenye biashara kuja kwenye private.
Swali limejirudia la mwalimu.
Ni swali lililojirudia la wiki iliyopita
Okay.
Yeah.
kwamba anabadilishaje namba kutoka kwenye commercial kwenda kwenye private.
Ya utaratibu huko namna hiyo wa kubadilisha. Kwanza anatakiwa aende kituo cha polisi awe na kadi na chombo husika. Atakutana na mtu anaitwa vehicle inspector au wakaguzi wa magari. Watampa, watakagua, baadaye watampa hiyo vehicle inspection report. Baada ya kupata kukagua hiyo, ataenda TRA. Akishaenda TRA, wale nitakuwa na jukumu la kubadilisha kwamba atoke kwenye private kwenda kwenye commercial ama kutoka kwenye commercial kwenda kwenye private. Yes.
Okay.
Kwa uharaka zaidi anachukua chombo chake cha moto ambacho anataka kwenda kukibadilisha na kadi yake ambayo anaitumia kwa wakati ule, anaenda kituo cha polisi, anakutana na mkaguzi wa magari. Akisha kagua ile gari na ile kadi, kuna karatasi atakayompa ambao kama afande alivyoelezea, vehicle inspection report, ambao ndo ataenda nayo TRA afanyiwe mabadiliko kwenye ile gari yake.
Sawa. Okay. Oh. Sawa. Afande, mimi na jambo hapa, kuna hii malalamiko ya watumiaji wa vyombo vya moto kwa maafande wa barabarani kwamba mmekuwa pengine mnawaonea, wanasema hivyo na nukuu mimi kwamba Mnatusimamisha, mara mnatupiga faini za makusudi na nini hivyo. Ninyi kama maafande wa kikosi cha usalama barabarani, ninyi mnalichukuliaje?
Iko namna hii. Ili dereva aweze kuandikiwa faini, makubaliano kati ya askari na dereva husika. Umekamatwa ukiwa na kosa fulani. Askari atakuuliza mkubaliane kwamba je, kweli umefanya hilo kosa? Kama utalizia umefanya hilo kosa, maana yake utaandikiwa faini. Hujalizia kwamba sijafanya hilo kosa, maana yake unatakiwa upelekwe mahakamani. Gari yako, pikipiki yako ndio kituo cha polisi, utafunguliwa kesi. Baada hapo utapelekwa mahakamani. Kwa hiyo swala kwamba nimeandikiwa faini bila kujua, hayo nadhani huwa ni sababu ambazo za kwa ajili mtu anataka kujitetea. Lakini ili uandikiwe faini lazima mkubaliane wote. Umefanya kosa hili, unakubali, unaandikiwa faini, unaendelea na safari. Hujafanya hilo kosa na askari anaamini umefanya kosa, maana yake unapelekwa wapi? Mahakamani. Alafu makosa ya usalama barabarani yako wazi. Yaani si hahitaji ushahidi.
Sawa.
Ndio maana mtu akisababisha ajali leo, ndani ya mwezi mmoja atakuwa ameshafikishwa mahakamani. Kwa sababu ushahidi unapatikana eneo la tukio.
Sawa.
Yaani sio kwamba nani aliona. Unajua ingekuwa ni makosa ya jinai, unaanza kufuatilia kwanza nani alikuwepo, nani aliona. Haya yako wazi. Kwa hiyo umefanya kosa, umeovertake, askari ataona kweli umeovertake. Huna bima, tutaangalia kwenye system tutaona kama kweli bima hauna.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kuna wale wengine.
Asante. Naomba niongezee hapo kwa afande kidogo.
Sawa.
Lakini pia yale makosa tunaoandikia barabarani yako kisheria na kila kosa lina kifungu chake cha sheria. Ninapokukuta kwamba tairi yako ni chakavu, si kama unavyosema kwamba anasema tunawakomoa au tunawafanyia makusudi. Kuna kifungu cha sheria kinachomtaka dereva asiendeshe chombo cha moto akiwa na tairi chakavu.
Sawa.
Yaani sio kwamba nakaa natunga tu labda ili kosa alafu namwandikia, sababu nahisi ndicho hicho alichokimaanisha. Kwamba namkamata tu naamua kwamba wewe bwana hujafunga mkanda na kuandikia.
Yeah.
Kosa la kutokufunga mkanda liko kisheria na lina kifungu chake cha sheria na liko kwenye orodha iliyoorodheshwa ya makosa ya usalama barabarani. Yaani sio kwamba tu askari anakukamata anabuni kosa from nowhere anaamua tu kukuandikia. Hapana.
Okay.
Ehe, ni makosa ambayo yako kisheria na yana vifungu vyake vya sheria.
Yeah.
Sawa.
Sio kwamba nikikukamata tu kwamba naandika bila kufikiria kwamba huyu namwandikia kosa gani na ni kwa sababu gani.
Yeah. Mara kuna wengine walikuwa wanasema yani ukisimamishwa na polisi hata kama gari yako ni clear vipi utatoka tu na kosa.
Sawa. Ndio hiyo bwana.
Labda ni kwa vile vifungu vya sheria za usalama barabarani makosa ni mengi labda. Sasa anaona kwamba akifunga tairi anakuwa amemaliza, lakini bado kuna ubovu na ule ubovu lina sheria zake za usalama barabarani na kifungu chake cha sheria. Mtu ambaye afungi mkanda kuna kifungu chake cha sheria, mtu asiyevaa elementi. Kwa hiyo unajikuta kwamba makosa ya barabarani ni mengi na kila kosa lina kifungu chake cha sheria.
Yeah.
Sasa yeye anaamini kwamba nikishaweka bima, nikafunga tairi, nimemaliza. Nikishafunga mkanda, nikavaa elementi, nimemaliza. Bila kujua kwamba hata kama unaendesha pikipiki unatakiwa ufunge tairi mpya. Bila kujua kwamba unatakiwa gari yako iwe na breki. Bila kujua kwamba kuendesha gari kioo kibovu ni kosa. Kwa hiyo kila kosa lina kifungu chake cha sheria. Labda wao sasa wasichokijua ni kwamba makosa ya usalama barabarani ni mengi. Sasa unapomkagua hili ukakagua hili ukakagua, labda anahisi kwamba ndio unamtafutia, lakini makosa yote yako kisheria na yana vifungu vyake vya sheria.
Sawa.
Na kama akiandikiwa faini akaona isijarizika, anaweza pia akawasiliana na viongozi wetu kama hawa, afande, nimeandikiwa jambo hili limekaaje? Afande atamuonyesha kwamba kosa lako lilikuwa hili, kifungu cha sheria ulichokivunja ni hichi hapa, unatakiwa ufanye nini urekebishe kosa hili usiandikiwe wakati mwingine.
Sawa.
Yeah.
Afande, pengine mmezungumza kwamba makosa ni mengi sana barabarani. Pengine kuna namna fulani mkiwakuta na makosa watumiaji ama watumiaji vyombo vya moto, mmewakuta na makosa, pengine kuna namna fulani huwa mnatoa elimu alafu mnawasamehe wanaenda ili wasirudie makosa, ama ni wakikutwa na kosa wanapigwa faini papo kwa papo, ama kuna ile kama tunasema kama fair kwamba nimekupa fair lakini usirudie kosa hili.
Usirudie. Yeah.
Karibu afande.
Inategemea na kosa jenyewe. Kuna kosa ambalo naweza nikasema nimekupa fair, nikasababisha ajali, nikasababisha vifo kwa ajili kwa abiria unaowaendesha, zile zile fair.
Sawa.
Kwa hiyo inategemea na kosa ambalo mimi nimekukuta nalo. Kuna kosa naweza nikakukuta nalo nikakuelimisha, ukaelewa, ukalirekebisha pale pale.
Aha.
Lakini pia kuna kosa ambalo najua kabisa ili kosa ni hatarishi.
Mm.
Nikimwacha huyu namsababishia matatizo yeye na abiria aliyowabeba. Nasababisha matatizo kwake yeye na watumiaji wengine wa barabara. Mathalan sasa hivi nakukuta unaendesha chombo cha moto huna breki kabisa.
Mm.
Lile ni swala kweli la kusema kwamba nikupe elimu afu uendelee kuendesha chombo ambacho hakina breki barabarani?
Mm.
Ni ngumu.
Ah.
Hapana.
Ni ngumu.
Labda kingine cha kuongezea ni kwamba barabarani kuna makosa yale ambayo yanarekebishika hapo kwa hapo.
Sawa. Mm.
Ukimkuta mtu hajafunga mkanda anaweza kukwambia funga mkanda, si ukafunga.
Ukaendelea na
Ah.
Ukaendelea na safari.
safari.
Okay.
Si ndio?
Sawa.
Lakini kama alivyosema Jessica hapa, nimekuta gari haina braking, nikwambia endelea, maana yake si huko mbele utaweza kupata ajali.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunaangalia na kosa lenyewe kwamba hili kosa lina uzito kiasi gani. Je, huyu nikimwambia rekebisha atarekebisha sasa hivi?
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Sawa. Lakini afande, kuna ile sasa watumiaji wa vyombo vya moto, pikipiki na nini hizi, wao vinakuwa katika vituo vingi vya polisi. Wao wanafuataga kweli, wanafuataga vyombo vyao kweli madereva hawa, kwa sababu vimekuwa vinakuwa vingi sana pale. Inakuwaje hii? Ikoje hii? Ni kwamba wanaogopa kufuata ikiwa wamegundulika na makosa? Mm.
Pikipiki zinazopaki kituoni sio zote zinakuwa na makosa barabarani.
Mm. Mm.
Pale kuna vielelezo, pale kuna vyombo ambavyo ni vya ajali vinasubiri kukaguliwa na maveko ili wenye navyo wavichukue kesi zikiwa zinaendelea mahakamani, vitu kama hivyo.
Ah. Sawa. Ah.
Kwa hiyo unapokuta chombo cha moto pale kituoni, sio vyote vinakuwa ni vimekamata kwa ajili ya makosa ya usalama barabarani.
Sawa.
Kuna vingine pia sio makosa ya barabarani, pia ni makosa ya jinai.
Ya jinai.
Okay.
Mfano umekamata pikipiki ya wizi, kuna mali za kuokota, kuna vielelezo kama nilivyokuambia na vitu kama hivyo.
Sawa. Ah. Sawa. Sawa.
Na vipi kuhusu inawezekana amekutwa na kosa barabarani, labda ni bajaji au ni pikipiki imepelekwa kwenye kituo cha polisi.
Mm.
Ule muda ambao unaendelea kukaa, kuna hela ambao baadaye anakuja kuilipia kulingana na siku ambazo hiyo imelala hapo kituoni.
Unasema ile akikomboe kifaa chake kile, chombo chake kile.
Kichombo chake.
Hapana.
Eh.
Ya chombo cha moto kikamata kituo cha polisi, hakuna chaji yoyote ambayo mtu anachajiwa kwamba kimekaa muda gani.
Mm. Sawa. Ah.
Yeah. Na kingine umeulizia swali kwamba kwa nini pikipiki unakuta ziko nyingi kituo cha polisi.
Eh, bwana.
Iko namna hii.
Eh.
Kuna pikipiki ambayo tunazikamata, ukishazikamata tunataka kupata uthibitisho umiliki halali wa chombo.
Ah.
Kuna mtu unamkuta na pikipiki lakini hana kadi.
Oh.
Yakaipataje hiyo pikipiki? Kwa hiyo tunaenda zaidi ya hapo kwenye upelelezi kwamba huyu pikipiki aliona.
Sawa. Okay.
Kumbuka kuna watu ambao wanaopora pikipiki, wakishapora pikipiki zinaenda kuuzwa sehemu zingine.
Mm. Mm.
Na anaenda kuuziwa wakati mwingine apewi kadi, na aliyeiba nadhani hawezi kupa kadi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukishakamata ikiwa pale kituo cha polisi tunataka utuletee kadi kuonyesha kwamba je, ni mali yako halisi.
Sawa.
Kwa hiyo wengine unakuta ndio hivyo hatajitokeza.
Mm. Mm.
Na mwisho wa siku kwa mujibu wa taratibu zilizopo ni kwamba zinauzwa kwa mnada.
Oh.
Yes.
Sawa. E bana, msikilizaji, asante. Tumekuwa na wakati mzuri sana kwenye kipindi hiki na tuko na mafande hapa, na ndivyo ambavyo tunafikia tamati kwa wakati huu na asubuhi ya leo. Labda pengine kwa kuhitimisha, afande, kwa kuhitimisha sasa tuweze kuondoka.
Labda atahitimisha afande. Niongezee kidogo kwenye jambo ambalo afande ameliongelea.
Sawa. Mm.
Alivyosema kwamba unapopaki chombo cha moto kituoni, ukija kuna hela ambayo kwa hela ya kupaki chombo pale kituoni hakuna hela ambayo unaigharamia.
Mm, mm. Mm.
Lakini kuna mtu unaweza ukamwandikia faini leo ni shilingi 30,000, akawa hana ile hela, akapaki kile chombo pale kituoni. Ile faini ikikaa baada ya wiki moja automatic inaongezeka shilingi 7,500.
Ah.
Kwa ile control namba yake atakayoenda kulipia ile faini ya barabarani ndo atakuwa imeongezeka kwa sababu hakulipa ile faini kwa wakati.
Sawa. Sawa.
Okay.
Sasa asije akaandikiwa faini chombo chake kwa kimeandikiwa shilingi 30,000 akakiacha polisi, akajua atakaa wiki mbili au wiki tatu, akaja akakuta ni 30,000 ile ile aliyoandikiwa faini.
Mm. Mm.
Kwa pale hela tulioelezea kwamba hailipwi ni ile hela ya parking ya pale, sababu ile ni ofisi ya serikali, huwezi ukatoa hela ya parking.
Mm. Mm. Kweli kweli.
Lakini ile faini yako iliyoandikiwa ukaiacha zaidi ya wiki moja, kila wiki huwa inaongezeka shilingi 7,500 kila wiki.
Mm. Ah, kila wiki. Ah.
Kwa ile wiki ya kwanza ni shilingi 30,000, lakini ikishaenda wiki ya pili inakuwa 37,500, wiki ya tatu 45, 52,500 mpaka 60.
Mm. 37. Ah. Oh.
Kwa hiyo nitoe ufafanuzi kidogo kwa yule aliyeuliza kuhusiana na hilo.
Haya, afande, kwa kuhitimisha sasa tuweze kuondoka.
Ya kwa kuhitimisha niseme hivi, madereva na watumiaji wote wa vyombo vya moto tujitahidi tuwe makini sana barabarani, kwa sababu barabara imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha watu kupoteza maisha, mali za serikali kuharibika, na Wakati mwingine majeruhi ambayo yanapelekea watu kuingia kwenye limbi la nani umaskini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo madereva na watumiaji wote wa vyombo vya moto jitahidi kwamba tuwe makini sana tunapokuwa barabarani. Ya, ndio hilo tu.
Sawa, sisi tuwashukuru sana kwa namna ambavyo imetoa elimu kwa watumiaji wa vyombo vya moto, na dhani na nafikiri kuna kitu ambacho umekipata. Mimi nimeelewa kwenye zile K5 zile. Hizo tukizifuata naamini ya kwamba watumiaji wa vyombo vya moto watakuwa wanaziepuka sana ajali na ajali hazitakuwa zitokee katika nchi ya Tanzania.
Ni kweli.
Asanteni sana kwa kuja, lakini pia asanteni sana kwa elimu ambayo umetoa kwa watumiaji wa vyombo vya moto na kwa Tanzania kwa ujumla.
Asante sana.
Kwa kuhitimisha, majina yenu tafadhali tuondoke.
Majina yangu ni WP 7556 Koplo Jessica. Nipo kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Arumeru, dawati la elimu kwa umma.
Sawa.
Naitwa Inspector Steven Nagabona, ni mkuu wa trafiki wilaya amini kituo cha Kisongo.
Asanteni sana na karibuni kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Msikilizaji, asante, tumekuwa na wakati mzuri sana. Bila shaka umewasikia maafande wa kikosi cha usalama barabarani wakizungumza na wamezungumza mengi kwelikweli. Basi tunafikia tamati mpaka wakati mwingine. Mimi ni wako mtangazaji Deogratias Festo.
Mimi ni Mariam Paul.
Okay, mimi ni Shamsi Ramadhani.